Bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako imeanza kwa sababu tushafika saa 6 Ijumaa. Weekend imeanza tayari. Wakenya ambao walikuwa na hamaki na bado wako na hamaki wameweza kumshambulia CJ, nikimaanisha Chief Justice Bi Martha Koome hapa nchini kwa kuweza kutoa uamuzi ambao una ubutu, uamuzi ambao ni mbaya tena zaidi. Na kuambia kwamba Bi Martha Koome amekuwa akiwauza Wakenya. Namaanisha nini? Okiya Omtatah akaweza kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya upeo akiwa anapingana na uamuzi wa mahakama ya rufaa ambayo iliweza kupitisha bajeti ya mwaka 2023. Wakenya wakawa na matumaini kwamba Bi Martha Koome ataweza kutoa uamuzi ambao angalau ungeweza kuwanusuru Wakenya kutolipa taxes ambazo ni za juu. Lakini unajua nini? Martha Koome siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 ameweza kumpea Bwana Ruto ushindi. Karibu niweze kukufafanulia kila kitu ambacho kimeweza kutoka mahakamani na kila kitu ambacho Wakenya wameweza kukisema. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni kwenye kituo chetu nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media, chukua sekunde yako moja peke yake hivi uweze kupiga subscription, alafu sekunde nyingine tafadhali uweze kuturn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukwambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Bi Martha Koome yupo kwenye kikaangio baada ya kuweza kutoa uamuzi ambao ni uko na ubutu, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Kichwa: Supreme Court throws out Okiya Omtatah's Finance Act petition. Yaani sasa hivi mtazamaji wangu, wakombozi ni wawili pekee ambao tuko nao hapa nchini. Wa kwanza ni Raila Amolo Odinga aweze kuwakomboa Wakenya. Raila Odinga aweze kuandaa maandamano jinsi ambavyo ataweza ili kuweza kuwanusuru Wakenya kutoka kwa makucha ya Wakenya yake Bwana William Samoei Ruto na mahakama ambayo inatoa uamuzi ambao una ubutu. Mtu wa pili kuweza kutunusuru na kuweza kutuokoa ni Mwenyezi Mungu. Aweze kutuokoa, aweze kutuongezea uhai, aweze kutuondolea magonjwa ili tuweze kupambana kila siku. Ndio maana nimeweza kusema watu ni wawili ambao wanaweza tu kutuokoa. Siku ya Ijumaa Bwana ama Bi Martha Koome ameweza kuzika kesi yake Okiya Omtatah kwenye kaburi la sahau, kesi ambayo Okiya Omtatah alikuwa amewasilisha akisema kwamba hapana, bajeti ya mwaka 2023 ilikuwa na makosa, ilikuwa na dosari, Wakenya hawakuweza kuhusishwa, wabunge wote hawakuweza kuhusishwa, wabunge wengine waliweza kulipwa ili bajeti hii iweze kupita. Bajeti hii ilikuwa inamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Lakini Bi Martha Koome, ukitaka kujua kwamba mahakama za hapa nchini ziko captured, yani ziliweza kulipwa, Bi Martha Koome ameweza kumpea Ruto ushindi. Hivyo kuanzia sasa hivi ama kuelekea mbele utakuwa unagharamika tena zaidi. Mimi mwenyewe nitakuwa nagharamika tena zaidi. Supreme Court has dismissed Busia Senator Okiya Omtatah's petition challenging the Court of Appeal's ruling that lifted orders barring the implementation of the Finance Act 2023. The Court of Appeal last month lifted a High Court order barring the implementation of the Finance Act after the Treasury argued that the country stands to lose more than a half a billion in revenue daily. The court's decision now means that the Treasury will continue collecting the new taxes, including adjusted value added tax and housing levy as contained in the Finance Act 2023, pending the determination of the separate case pending at the High Court. Umeweza kusikia? Sasa hivi Martha Koome ameweza kutupilia mbali rufaa ambayo ilikuwa imewasilishwa nao Okiya Omtatah akiwa anataka kwamba ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya rufaa kwamba zile taxes, ule ushuru mpya ambao Wakenya walikuwa wamewekewa kama ushuru wa asilimia 16 ya VAT ya mafuta, ushuru wa housing levy, ushuru ambao uliweza kuongezwa wa tax income hii yenye unatozwa kila mwezi Uweze kusimamishwa. Bi Martha Koome ameweza kusema kwamba uamuzi huu ambao uliweza kutoka kwenye mahakama ya rufaa ulikuwa ni uamuzi wa busara uweze kuendelea mbele. Umeweza kuona jinsi ambavyo Martha Koome anazidi kutukanga. Unajua, mnamo mwaka uliopita Septemba, Bi Martha Koome aliweza kutukanga. Akaweza kusema kwamba Bwana Ruto aliweza kushinda kwa njia ya halali. Hajaweza kutosheka na hilo. Ameweza kusema kwamba bajeti ambayo iliweza kuwasilishwa mbele ya Wakenya, ambayo iliweza kupitishwa na wabunge wa Kenya Kwanza pamoja na wabunge wengine wa Azimio wakaweza kununuliwa, eti kwamba bajeti hiyo ni bajeti halali, bajeti ambayo inaongeza ushuru, bajeti ambayo inaongezea Mkenya ushuru wa housing levy. Housing levy hatujui hizo nyumba tutakuja kuishi lini. Lakini Martha Koome ameweza kusema kwamba mimi Martha Koome ndiye niko na uamuzi wa mahakama za hapa nchini. Ameweza kupitisha kusema kwamba sasa Bwana Zakayo aendelee kutoza Wakenya ushuru mkubwa, Wakenya tuendelee kuumia. Sasa hivi ni watu wawili pekee ambao watatukomboa, Mwenyezi Mungu na Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa Azimio ndio tunaumia, lakini nyinyi watu wa Kenya Kwanza ambao mnalalamika, oh, sijui tumechoka na Bwana Ruto. Mnachoka nini na nyinyi ndio mlimpigia kura? Mnachoka nini kipindi ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia mimi nimefanya kazi na Bwana William Samoei Ruto, ninamjua vizuri tena zaidi. Tafadhali chagueni mzee, mzee anaelewa mambo ya kuongoza, mzee atakuja kuwaandalia maisha mema. Wakenya wakaona, sisi hatuwezi tukachaguliwa rais. Wakenya Kwanza sasa hivi ambao wanalalamika wakasema, sisi hatuwezi tukabebewa akili bwana. Wakaendelea kuimba hatupangwingwi bwana. Sasa hivi mnaendelea kupangwa na mahakama. Sasa hivi mnaendelea kupangwa na mahakama. President William Samoei Ruto's administration plans to raise an additional cash 211 billion from new taxes introduced in the act and has been arguing that the suspension of the implementation of the new taxes will bring government operations to halt. Sasa anasema eti kwamba iwapo bajeti hii ingesimamishwa, eti serikali yake ingekosa zile pesa ambazo zingeweza kuchangia kwenye ukuaji wa serikali yake. Sasa anasema kwamba eti serikali ama operations za serikali yake zingeweza kusimama. Zingesimama kivipi kipindi ambapo anaendelea kuajiri ghost workers akina Musalia Mudavadi ambao wanapokea mishahara ambayo ni kubwa? Just imagine. Just imagine 211 billion wanataka kukusanya kutoka kwa Mkenya ambaye ni wa mlalahoi, Mkenya ambaye anauza mboga yake, Mkenya ambaye anaendesha bodaboda yake kuweza kupata shilingi 50 angalau kuweza kuchukua maziwa kwa nyumba. Alafu tena sasa hivi unasikia eti sijui wameweza kuleta pikipiki ambazo zinatumia inatumia nini? Electricity. And by the way, kuna kitu ambacho mtazamaji wangu sijaweza kuwaambia. Kuna kitu ambacho sijaweza kuwaelezea. Kina dada zetu, kina kaka zetu ambao wanafanya kazi upande wa Katari. Okay, sio Katari peke yake. Dada zetu, ndugu zetu, kina mama zetu, kina baba zetu ambao wanafanya kazi upande wa Gulf in general, Gulf upande wa Uarabuni, na nyinyi mumeweza kuwekewa tax. Na nyinyi mumeweza kuwekewa tax. Tax gani mtazamaji wangu? Kuna kipengele fulani nimeweza kusoma siku ya Ijumaa kwamba wale ambao wanafanya kazi nje ya taifa la Kenya, lakini wale wa Marekani sijaweza kusoma hapo. Serikali imeweza kusema kwamba kuna tax ambayo wanataka kuweza kuwatoza ili kipindi ambapo mfano dada zetu, ndugu zetu wanapata tatizo upande wa Saudi Arabia, Katari, Dubai, Canada, unakuta kwamba ile tax ambayo walikuwa wanatozwa inaweza kuwasimamia. Sijaweza kusema eti kwamba mabaya yaweza kuwapata ndugu zetu, dada zetu ambao wapo upande wa Katari, lakini serikali inasema kwamba eti visa vya vifo vimekuwa vikitokea Katari, Saudi Arabia, Canada pamoja na wapi huko. Eti kwamba baada ya visa hivyo kuweza kutokea, unakuta kwamba wazazi wanalilia serikali kuweza kuwasaidia waweze kutoa wenzetu kule upande wa Katari, yani in general Gulf. So eti kwamba wakitaka kuweza kupunguza serikali kuweza kugharamikia zaidi, wameweza kuleta tax fulani ambayo ewe dada, ambayo ewe kaka, Ambayo ewe mama, ambayo ewe baba ambao unafanya kazi Gulf, utakuwa unatozwa ushuru kila mwezi. Yaani tuseme tu sio ushuru, utakuwa unatozwa pesa fulani. Yani ni kama hizi zenye watu wanatozwa NHIF, NSSF, zinaenda kwa serikali. Zinaongojea watu waweze kupatwa na shida, alafu zifanye nini? Ziweze kugharamikia. And what about Mwenyezi Mungu venye halali, dada zetu wasije wakapata matatizo upande wa Gulf. Hizo pesa unajua zimeenda kwake Bwana William Samoei Ruto. In the ruling, the judges argued that suspension of the act, just as it was observed by the Court of Appeal, will affect government operations. Wanasema eti kwamba iwapo kesi hii ingeweza kutupiliwa mbali hii kesi, yani iwapo hii bajeti ya mwaka 2023 ingetupiliwa mbali, eti serikali ingekosa pesa za kuweza kufanya kazi. Sasa ingekosaje pesa za kuweza kufanya kazi kipindi ambapo wanaendelea kumnyanyasa Mkenya wa kawaida? Ha? The judge also noted that they were guided by the principle of the public interest, especially due to the fact that the matter at hand involves many people, most of whom are not parties to the case. Yani Bi Martha Koome anatafuta vizingizio. Anasema eti kwamba Okiya Omtatah hakuweza kuwahusisha Wakenya wa kawaida kabla ya kuweza kufikisha kesi kwenye mahakama ya upeo. Hebu sikia, the judge also noted that they were guided by the principle of the public interest, especially due to the fact that the matter at hand involves many people, most of whom are not parties to the case. Yaani tu Wakenya hawakuweza kuhusishwa, hawakuweza kuulizwa, nyinyi mnataka tuweze kuchukua kesi, tuweze kupinga hii bajeti. Sisi Wakenya, mtazamaji wangu, tunapingana na bajeti ya Bwana Ruto. Bi Martha Koome anasema eti kwamba Wakenya hawakuweza kuulizwa kabla ya kesi hii kuweza kufikishwa mahakamani. Je, wewe umeweza kupokeaje hii hatua ya Bi Martha Koome kuweza kuamua kwamba sasa William Ruto na utawala wako sasa endelea kuwanyoa Wakenya, endelea kuwatoa tax, endelea kuwatoa tax ya value added tax ya mafuta asilimia 16. Sasa mafuta yataongezeka marudufu. Endelea kuwatoa Wakenya housing levy, endelea kuwatoa Wakenya ushuru mwingi kabisa. Ingekuwa ni vizuri kabisa weza kutoa mchango wako. Umeweza kupokeaje hii hatua ya Bi Martha Koome kuweza kufanya nini? Kuweza kuamua kwamba sasa Wakenya lipeni ushuru, lipeni ushuru. Je, unaona kwamba mahakama za hapa nchini ziko na uhuru kweli ama zimeweza kukua captured? Sema nasi na kile ambacho nakuomba tafadhali usikose kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Sicheza mbali.